Gani mtazamaji wa Simba Fans TV, karibu sana. Ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza Januari hii 2023. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, kikosi cha Lunyasi kinaingia hapa, na nikwambia kwamba kesho tarehe 18 wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Simba ya Mbeya City, kumradhi, ambao wanatoka pale jijini Mbeya. Wanasema Waswahili mgagana upo hali wali mkavu, lakini wakachagiza tena mwenda bure si sawa na mkaa bure. Kikosi cha Simba kinatoka Dubai, nchi ya Falme za Kiarabu, United Arab Emirates, na inarejea tena hapa nyumbani Tanzania. Twende tukaone wachezaji wa klabu ya Simba wakirejea kutoka Dubai. Mimi naitwa Dos Santos Samis Jijara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Kikubwa ni hichi kimoja. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya always, hatuwezi kukuangusha. Yes, hali gani mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2023. Tupo hapa nje ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 ambako zinatua ndege kutoka nchi mbalimbali, I mean kimataifa. Na hapa tupo kwa kazi moja tu ya kuweza kukipokea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimerejea kutoka kule United Arab Emirates Dubai kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya NBC, lakini Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji kadha wa kadha wanaanza kushuka, na huyo ni Captain John Raphael Bocco, mchezaji ambaye kwa hakika ameonyesha uwezo mkubwa kweli kweli, lakini pia ameonyesha mambo mengi baada ya kupata nafasi ya kuweza kupangwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Na nikwambie mengi ambayo tunayaona baada ya Simba kuweza kumsajili kocha mkuu Robertinho Vieira kutoka nchini Brazil, lakini akitokea katika klabu ya Vipers United. Kikosi kimewasili hapa Dar es Salaam na tayari kwa ajili ya kuweza kurejea kambini. Hao ni wachezaji ambao wanashuka hivi sasa. Golikipa nambari 3 wa klabu ya Simba, namzungumzia Ali Salim pamoja na Dancing Rasta Kibu Dennis wakitua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na majukumu yao mengine ya soka. Lakini pia nikwambia kwamba Simba itakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City ambayo ipo hapa Dar es Salaam, na nikwambie mchezo huu utapigwa siku ya Jumatano majira ya saa 1 za jioni. Huyo ni mchezaji ambaye ameteremka yeye na Ali Salim, Kibu Dennis. Wengine pia wanaendelea kushuka. Kikosi kiliondoka na watu 38, lakini wote hao wamerudi salama wa salimini hapa Dar es Salaam. Nungunungu huyu hapo yeye ameshuka, lakini pia tafuta sehemu ya kuweza kujiweka ama kutafuta ile costa na kuweza kuendelea na majukumu mengine ya kazi. Jonas Gerard Mkude, mchezaji ambaye pia na yeye alipata nafasi ya kuweza kucheza katika michezo ile ya kirafiki ambayo Simba aliweza kucheza dhidi ya Al Dhafra pamoja na CSKA Moscow ya pale nchini Urusi. Hayo ni maandalizi ya siku 7 ya klabu ya Simba ambayo yalikuwa chini ya kocha mkuu Robertinho Vieira pamoja na kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda akisaidizana na Suleiman Matola. Bado wachezaji wanaendelea kushuka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo ndipo makao makuu ya klabu ya Simba Dar es Salaam. Vijana hawa ambao wanatokea katika sehemu yenye mshike mshike kwelikweli hapa jijini Dar es Salaam, Kariakoo, Msimbazi. Kwa mbali wanamuona Nasor Kapama pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Wengi wamezoea kumuita Gadiel Michael Mbaga, best friend, wakipiga maneno mawili matatu kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Hawa ni wachezaji wa Kitanzania ambao pia wanaitumikia club, wanaitumikia timu ya taifa ya Tanzania wakitua hapa, wengine pia wakijiandaa kwa ajili ya kuweza kutoka katika hilo jengo ambalo limeandikwa arrival, means wanaowasili. Na hapa ndipo club ya Dar es Salaam Simba Sports Club imefika leo, na kesho tu Patachimbika pale katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Mambo ni mengi kweli kweli. Hii ni Simba Fans TV. Wewe endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Tanzania One, Aishi Salum Manula huyu hapo naye akitia timu hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aishi Salum Manula huyu hapo kama unavyomuona, Tanzania One, mikono 100, mikono 2000, akitua hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kama unavyoona kiburuta ama akisukuma matairi yake ama mabegi yake kuelekea katika basi ambayo Simba Sponga ama Simba Sports wamefikia, na bado kikosi kinaendelea kushuka ama kuteremka kutoka katika jengo hilo ambalo limeandikwa kwa maneno ya Kiingereza arrivals means wanaowasili. Kikosi cha Simba kilikuwa Dubai kwa siku 7 kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya michuano mbalimbali. Mashabiki pia wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa support wachezaji wao ambao wamecheza michezo miwili kule nchini United Arab Emirates ama Falme za Kiarabu. Walikuwa katika mji wa Dubai, mji ambao una raha kwelikweli, mji wenye starehe kwelikweli, na umeona kabisa anayeshuka hivi sasa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain msaidizi wa kikosi cha Simba, left footer magician, lakini pia ni fullback namba 3, fullback bora Afrika Mashariki na Kati. Ukibisha uje na sababu zako, utuletee huyu ambaye unamuona wewe ni bora kuliko Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na nikwambia kwamba bado msafara haujamalizika, wapo wachezaji wengi, lakini kubwa zaidi mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa ndege wa kimataifa wanatamani kuweza kumuona kocha Robertinho ambaye kwa hakika alipata mchezo mzuri sana alipocheza na klabu ya CSKA Moscow, ambayo mechi hiyo, mchezo huo ulimalizika kwa goli 2-2, sare ya 2-2. Habib Haj Kiombo akifanya hivyo Simba ikitoka nyuma kwa goli 2-0 na kusawazisha ikawa 2-2. Kitu ambacho kitakuwa kikubwa siku ya kesho, mchezo wa kwanza wa Simba Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City, mchezo wa kwanza wa Simba ndani ya mwaka 2023, mchezo wa Simba wa kwanza ndani ya ligi ya NBC. Mambo ni moto kweli kweli, lakini mchezo wa kwanza wa Simba chini ya kocha Robertinho Vieira, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na nikwambie tu Simba imejiandaa vyema kwa ajili ya kuweza kuwavaa Mbeya City ambao mchezo wa kwanza ulitamatika kwa sare kule mkoani Mbeya, mchezo wa raundi ya kwanza, na sasa raundi ya pili ndiyo hii, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa. Simba ikitoka hapo itaelekea pale makao makuu ya nchi tarehe 22 kumenyana dhidi ya Dodoma Jiji kabla ya kwenda katika michuano ya Azam Sports Federation ambayo itapigwa kwenye tarehe 27 hadi 29 dhidi ya Coastal Union wa Mangu Shihawa. Hiyo ndio ratiba ya mwezi Januari ya klabu ya Simba kama hivyo ambavyo nimetoka kukusomea hapo. Wana michezo mitatu ambayo ipo mkononi, mchezo wao wa kesho dhidi ya klabu ya Mbeya City, lakini pia watakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ya pale makao makuu ya nchi Dodoma. Watamalizia michuano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union, na mwezi wa Januari nafikiri utakuwa umetamatika hivyo. Klabu ya Simba imeondoka pia na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo na msafara huu, kiwemo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Mhene try again, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba mwenyewe Murtadha Mangungu, lakini pia bila kuwasahau viongozi mbalimbali ambao walikuwepo pia na kikosi cha Simba, kina Asha Baraka, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ali. Huyo ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, Akiteremka pipa yeye na Mohamed Ouattara. Alikuwa ni Erasto Nyoni, huyu ni Erasto Nyoni, Edward Nyoni, Clatous Chota Chama, most valuable player misimu miwili iliyopita, akiwa na Erasto Nyoni kisu cha buchani. Hao ni Joash Onyango Acheng pamoja na Shomari Kapombe, center back na right back ya klabu ya Simba, beki vitasa kweli kweli, ambao wameteremka hapa kwa ajili ya kuweza kuenda katika usafiri ambao wameandaliwa. Huyo ni beki Kisiki ambaye alitokea katika klabu ya Al Hilal Omdurman pale nchini Sudan. Mohamed Ouattara akinogeshwa na staili yake ya nywele kwa mbali zinaonekana kama za dhahabu hivi, watoto wa mjini wanaita bridge, ndizo ambazo ameziweka katika kichwa. Hiyo ukimuona tu uwanjani unasema aliyekuwepo uwanjani ni Mohamed Ouattara. Anayeshuka sasa ni Godfather wa Bujumbura, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, antibiotic professionalist wa mipira iliyokufa, fundi ambaye mchezo wa kwanza tu ametoka kupiga hat trick, lakini pia pasi moja ya goli. Saido huyo hapo, mwamba huyo hapo amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Lakini pia wachezaji wanaendelea kuteremka kutoka kwenye pipa ambalo wamekwea kwenda pale Dubenga na kurejea hapa Dar es Salaam. Bana, Simba mambo ni mengi kweli kweli. Simba ni raha kem kem. Simba wanaenjoy, wanakuonesha mpira. Kuna kauli nyingi, kauli ya kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda, boli litembee. Kauli ya kocha mkuu Oliveira Robertinho, boli litambae. Ni namna ambavyo wamekuja na maneno hayo ambayo yanaweza kuchagiza hamasa ya uchezaji kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Simba imefanya usajili wa wachezaji watatu katika dirisha hili dogo. Nikukumbushe wewe mtazamaji wa Simba Fans TV, mchezaji wa kwanza kusajiliwa mapema katika kanda ya Ziwa alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye pia alipata game time ya kucheza mchezo mmoja dhidi ya Tanzania Prisons na kuonesha uwezo mkubwa kweli kweli, magoli matatu lakini pia asisti moja. Nikwambia kwamba alipiga tena mambo mengi mengi katika kambi ambayo ilikuwepo pale Dubai, kumradhi, sio Qatar, ni Dubai. Lakini usajili mwingine baada ya Saido Ntibazonkiza ukawa ni wa Ismail Hamid Sawadogo. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye amekuja kufix nafasi ambayo ilikuwa inaonekana kupelea, nafasi ya kiungo mkabaji, kiungo ambaye ana roho mbaya, upiti kweli kweli. Ni either upite mpira wewe ubaki ama wewe uende mpira ubaki hapo. Ismail Hamid Sawadogo. Lakini usajili wa mwisho wa klabu ya Simba ulikuwa ni usajili wa bwana mdogo kutoka timu ya pale visiwani Zanzibar ambao walikiwasha kweli kweli katika michuano ya Mapinduzi 2023 ambayo imefanyika Januari 1 mpaka Januari 13. Namzungumzia Mohamed Musa. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi zote za mbele, nafasi namba 11, nafasi namba 10, nafasi namba 9, lakini pia anakichafua katika eneo la kati. Hiyo ndio maana halisi ya Simba. Simba wanatafuta mchezaji ambaye anaweza kucheza kila eneo kama unavyomuona Erasto Edward Nyoni, mchezaji ambaye wala hanaga longolongo. Huyo sasa ni semaji, amevaa jezi amependeza kweli kweli. Ahmed Ali anapenda kujiita semaji la Kafu. Mambo yake ni makubwa kweli kweli, na hivi sasa anatua katika ardhi yake ya kutamba katika mji ambao umemkuza.